Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Waathirika wa matumizi ya dawa za kulevya wanaopatiwa dawa za kurudi maisha ya kawaida katika kituo cha Mwananyamala hospitali wameiomba serikali kuwapa mikopo ili waweze kujiendeleza kiuchumi. Wanasema wao wapo na wasimamizi ambao wanawafahamu muda mrefu, kwa hiyo wakipatiwa nafasi hiyo itakuwa rahisi kukopesheka.
Mimi kama ni mraibu ambaye niliyotoka kwenye haya maneno. Ninachokuwa naomba serikali iweze kutusaidia, aidha hata kama watu hawajampa kila mmoja, sababu mimi kama mimi ni mfanyabiashara, fani yangu biashara, lakini na vitu vingine nadhani hata hapo Mate hapa kwenye Methadone kuna watu wana vipaji vingi tu, basi waje hata watu wale waigizaji wale nini wanakuja pale, tunafanya nini kuigiza kutokana na mwenendo tulikotoka, na kila mtu ana uhalisia wake. Naomba serikali tuangalie hata kwa mmoja mmoja na ufanisi wake, sababu tulivyotoka tuna social wetu anamjua kila mmoja wape, huyu ana yuko hivi na huyu yuko hivi.
Watusaidie, tunaweza tukatoka kwenye changamoto hizi na watu wakafanya vitu vizuri, hata kwenye vikundi mbalimbali kuhusu biashara, mikopo, kutokana kuna wasimamizi wetu hapo Mati, wanatujua.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa Kimarasuka jijini Dar es Salaam na baadhi ya watumiaji wa vyombo vya moto wameomba hatua za haraka kuchukuliwa ili kunusuru maisha ya watu wanaopoteza maisha na wengine kupata ulemavu kutokana na ajali za kila mara zinazotokea barabara kuu ya Dar es Salaam hadi Morogoro, eneo la Kimarasuka. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamesema licha ya eneo hilo kuwa na zebra, lakini baadhi ya madereva wamekuwa hawaiheshimu alama hiyo na hivyo kuomba kuwekewa tuta litakalosababisha madereva kupunguza mwendo na kupunguza ajali.
Tunachoomba kufanyike hapa kwetu Suka, watu hii zebra walioiweka nadhani haisaidii kwa hii barabara yetu, kwa sababu hii barabara ina alama saizi barabara za tatu zimewekwa huku upande huu tatu na huku tatu, jumla sita. Watu wekee basi, watusaidie kutuwekea matuta pamoja na vibao kutuonesha ishara za kuvuka, hata wale wanaendesha magari wajue kama ni usawa huu wa zebra. Kwa hiyo tunaomba, maana ajali zinatokea kutokea mwezi wa 12 mwaka huu wa kwanza ni ajali nyingi sana, kwa sababu magari yanakimbia sana.
Ajali kubwa mimi nimeshuhudia ajali mbili, ni ajali za kutisha, ni kubwa sana, ambazo watu wanakufa, watu wanapoteza uhai. Kwa hiyo magari yakitoka huko yanapita spidi sana. Kungekuwa na alama ya kuonyesha kwamba magari yapunguze spidi, ingekuwa kidogo ina afadhali, lakini naona kama hamna hata alama yote, magari yakija spidi afu kuna kivuko, watu wanavuka, ndio hivyo ajali huwa zinatokea nyingi sana.
Tunachokiomba kwa serikali, tuombi letu kwamba kubwa litupe hata bamsi kama zamani, kwa sababu zamani kulikuwa na bamsi hapa, sasa hivi bamsi hakuna, hakuna taa, yani hakuna kizuio chochote cha kustopisha watu yani wapate kuvuka kwenye hii barabara. Kwa hiyo kitu kikubwa sasa tulikuwa tunaomba kivuko cha barabara, taa au kivuko.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Waendesha bajaji wanaofanya shughuli zao kwenye kituo cha mabasi cha Bunju B wameiomba serikali iweze kuboresha kituo hicho ili magari yaweze kushushia abiria ndani, kwani sasa hivi wanashushia nje ya kituo na kuwakosesha abiria. Wamesema magari hayaingii ndani ya kituo hicho kwa ajili ya miundombinu mibovu, hivyo kupelekea na wao kukosa abiria, kwani huwa wanategemea abiria wanaoshushwa na magari yanayopita kwenye kituo hicho.
Kama mnavyoiona jamani, hii stendi haijatengenezwa. Sasa mimi kero yangu kubwa ni kwamba serikali iweze kutengeneza hii stendi kwa sababu bajaji zilikuwa nyingi. Sisi tuko kama 200, 300 almost. Sawa. Sasa bajaji 300 ukiangalia sehemu yenyewe hii pia mazingira sio mazuri. Serikali inachukua mapato hapa. Sisi tunaona hapa kila siku. Na sisi pia japokuwa bado hatujaanza kuchangia hapo, lakini hatuwezi kuchangia kwa sababu stendi haijatengenezwa na sisi bajaji zetu zinaharibika kila siku.
Kero hapa dadangu ni nyingi. Kwa mfano kama unavyoona stendi, daladala kuleta abiria hapa inakuwa ni changamoto kutokana na stendi yenyewe ni mbovu. Njia za kuingilia na njia ya kutokea zenyewe mbovu, na humu ndani sehemu ya kupaki ni sehemu mbovu pia. Kwa hiyo hata daladala yenyewe anakuwa analalamika kwamba sehemu ya kupaki ni hamna. Kwa hiyo sisi madereva bajaji tunakosa abiria kutokana kwamba tunategemea daladala walete abiria.
Ombi letu kwa serikali yetu, tulikuwa tunaomba kwamba wajitahidi watusaidie stendi hii.
Iweze kujengwa. Ikishajengwa tunaamini kwamba hizi daladala zote zitakuwa zote zinaishia hapa, kwa sababu hapa ndo sehemu ambayo ndo stand ambayo imejengwa.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.